WAFAHAMU Kaizer Chiefs, wapinzani wa Simba kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mechi za kwanza za robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika zinatarajiwa kuchezwa kati ya Mei 14 na Mei 15 mwaka huu. Wawakilishi pekee wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Simba Sports Club wakipangwa kucheza dhidi ya miamba ya South Africa, Kaizer Chiefs. Draw ya robo fainali ya michuano hiyo ilifanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 30, ambapo mbali na Kaizer Chiefs dhidi ya Simba, mechi nyingine ni Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns, MC Alger dhidi ya Wydad Casablanca, CR Belouizdad dhidi ya Esperance de Tunis ya nchini Tunisia. Baada ya hatua hii itafuatiwa na nusu fainali. Endapo Simba itavuka, inatarajiwa kucheza dhidi ya MC Alger au Wydad Casablanca. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Kaizer Chiefs kucheza dhidi ya Simba Sports Club katika michuano hiyo, ambapo makala hii inakuchambulia kwa ufupi historia na rekodi ya Kaizer Chiefs. Historia ya Kaizer Chiefs: wanatambulika zaidi kwa jina moja tu la utani la Amakhosi. Ni moja kati ya klabu kongwe ndani ya ligi kuu nchini Afrika ya Kusini, ikiwa pia ndiyo yenye mashabiki wengi katika ukanda wa kusini mwa Afrika. Mashabiki zaidi ya milioni 16 wanaihusudu timu hii. Hilo linadhihirika Januari 2020 wakati ikitimiza miaka 50 ilipoanzishwa tangu Januari 7 mwaka 1970. Uwanja wao, timu hii inatumia uwanja wa FBN ambao una uwezo wa kuchukua jumla ya watazamaji 94,797. Uwanja huo awali ulikuwa unafahamika kama Soccer City. Upo ndani ya jiji la Johannesburg, ukiwa ni moja kati ya viwanja bora nchini humo. Wapinzani wakubwa wa Kaizer Chiefs ni Orlando Pirates. Wawili hawa wakikutana inaitwa Soweto Derby. Rekodi ya Kaizer Chiefs kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, hawana rekodi ya kutisha sana, ingawa imezidi Simba SC. Mwaka 2001 Kaizer Chiefs ilitwaa taji la African Cup Winner ambalo kwa sasa linatambulika kama kombe la shirikisho Afrika. Kwa misimu ya karibuni, msimu huu wa 2020 2021, timu hiyo ndiyo imepata mafanikio makubwa zaidi kwa kufika robo fainali ya michuano hiyo. Ndani ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu wa 2015 2016 ilitolewa raundi ya kwanza na ASEC Mimosas. Msimu wa 2014 2015 ikatolewa raundi ya kwanza na Raja Casablanca, na msimu wa 2013 14 walitolewa raundi ya pili na AS Vita Club ya DRC Congo, huku msimu wa 2004 2005 ikiishia raundi ya pili ikiondoshwa na Esperance. Kwa upande wa shirikisho, msimu wa 2018 2019 waliishia raundi ya pili wakitolewa na Zesco United ya nchini Zambia. Ikiwa imefika robo fainali, Kaizer imekuwa haina matokeo mazuri kuizidi Simba Sports Club kuanzia hatua ya awali hadi hapo ilipo. Kwenye makundi, kati ya mechi sita imeshinda mechi mbili, sare tatu na kupoteza mchezo mmoja, huku ikifunga mabao matano na kuruhusu mabao sita. Imemaliza kundi C ikiwa nafasi ya pili ikikusanya jumla ya pointi 9. Benchi la ufundi. Benchi la ufundi la Kaizer Chiefs asilimia kubwa linaongozwa na raia wa Afrika ya Kusini, ambapo kocha mkuu ni Gavin Hunt. Huyu yupo na kikosi hicho tangu Septemba mwaka jana. Kocha wa makipa Lee Baxter pekee yake ndiye siye raia wa Afrika ya Kusini, akiwa anatokea nchini Scotland. Wengine waliopo kwenye benchi la ufundi, Gerard Sibeko ambaye ni meneja wa klabu hiyo, Dillon Sheppard msaidizi wa kwanza, Asa Zwane msaidizi wa pili, Jared Marsh mkuu wa kitengo cha michezo, David Miller mkuu wa kitengo cha kuchua misuli pamoja na Jose Cox mchua misuli. Mifumo ambayo inatumiwa na klabu ya Kaizer Chiefs, wanatumia zaidi mifumo miwili, yaani 442 na 4213, ambapo kocha Hunt anaonekana kutumia zaidi viungo katika kushambulia kuliko kuwatumia washambuliaji wake halisi. Udhaifu na ubora wa Kaizer Chiefs: eneo la ushambuliaji na ulinzi bado halipo imara sana, hasa msimu huu katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo katika mechi 10 ilizocheza hadi sasa imefunga mabao 7 na kuweza kuruhusu mabao 6. Kwa ubora wa timu Unaonekana wanapokwenda kucheza barani Afrika. Timu hiyo imecheza mechi 5 nyumbani, imeshinda michezo miwili na sare 3, yani haijapoteza. Rekodi ikiwa ugenini imecheza jumla ya michezo 5, imeweza kupoteza mchezo mmoja, imeshinda miwili na kuweza kutoa sare michezo miwili. Inaonekana kuwa imara zaidi wakiwa ugenini kuliko nyumbani. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, ndio wanaenda kukutana na miamba hii ya Afrika ya Kusini. Simba ambayo itaanzia ugenini inapaswa kuwa makini licha ya kwamba timu hiyo kutokuwa na rekodi nzuri ikiwa nyumbani. Msimu huu Simba ambayo imekuwa na matokeo bora zaidi ikiwa nyumbani pamoja na ugenini inapaswa kuchanga vyema karata zake ikiwa ugenini kwa kuweza kupata ushindi kisha kumalizia kazi ikiwa nyumbani. Ubora wa Simba kwa kiasi kikubwa upo katika maeneo yote kuanzia eneo la ushambuliaji, kiungo pamoja na ulinzi. Hili ndio kubwa zaidi la kimichezo tuliweza kukuandalia siku ya leo. Usiache kutembelea kwenye social media zetu zote, tunapatikana kwa jina moja tu la Kidani Stars.